Mwingi, kaunti ya Kericho. Ndege hiyo yenye nambari ya usajili ya Cessna 5Y BSE inasemekana iligonga mti na kuanguka na kuwaua watano hao papo hapo. Tukio hilo lilifanyika mapema hii leo asubuhi, anavyoarifu mwanahabari Joan Leting.
Ndege hiyo ilikuwa inaendeshwa na rubani wa umri wa miaka 28 raia Kenya. Mmoja wa wasafiri alikuwa na pasipoti ya Marekani, mwingine alikuwa na ya Ufaransa na Marekani. Asili ya wawili wengine hazikujulikana. Wakazi wa eneo la mkasa walishuhudia mkosi huo wakisema yamkini rubani alikuwa na changamoto zaidi ya uwezo wake.
Hii ndege nimefuata na pikipiki kutoka Londiani town, nilikuwa Londiani market. Tukaona hii ndege imekuja chini sana, karibu 200 meters kutoka juu. Sasa nikasema hii ndege haiko sawa. Nikafuata na pikipiki tukakuja, vile tulifika hapa huko nikasikia nduru inapigwa hapa. Tukakuja tu mpaka hapa, tukapata kweli imefanyika hivi.
Hii ndege nilikuwa kwa shamba pande ile kwa nyumbani, tukaona ndege imekuja kuanzia Londiani, imeanza kupaa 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 kupaa, ikachomoa mguu. Wakati ilichomoa mguu ndio tukaanza kusema nduru, juu dereva alianza kutoa mkono akifanyaga watu namna hii, tukajua hii ndege iko na shida. Wakati ilitoa mguu karibu iliangukia kwa nyumba nyingine pale, ndio sisi tulikuwa pande ile nyingine. Dereva akakuja kujaribu kuteremka na hii shamba sasa, ndio sasa akakuja akagonga hii miti, lakini kuna mzungu mmoja alikuwa amejaribu kuruka, safety belt ikakwama yeye kwa kiuno, kuja kukwamua yeye wakati ilianguka, just imagine alikuwa amekufa tayari.
Hiyo alikuwa anajaribu kujiokoa kuruka kwa ndege, safety belt ikashika yeye.
Inaarifiwa kuwa rubani alikuwa hai wakati chombo hicho kiliteremka chini na hata akawasiliana na wakazi hao kuhusu tahadhari waliopaswa kuchukua.
Hata dereva yenyewe alikuwa amejaribu kuokoa raia juu hata raia hata watoto wa shule hapa Jimbo walikuwa wamejaribu kukimbilia ati ndege inataka kupaa hapo kwa shule. Sasa ndio anajaribu kufanya watu namna hii, na bado yeye ametoa mkono na wasungu wengine, mzungu mwingine alikuwa ametoa tayari kichwa nje.
Dereva pilot alikuwa mtu anaongea lugha mimi naongea Kikale. Venye tu anatuambia muondoke, hii ndege inalipuka. Na saa hiyo tukasema sasa takimbia tukasaidia hawa. Dereva ya hiyo ya helicopter ikayaga hapo saa hiyo.
Labda miili imeweza kutolewa na kina nani?
Imeanza kutolewa na raia, ndio wamesaidia kutoa hata nini yenye wamefunika nayo, wameomba wamama hapa wamefunika nayo. Muda kidogo tu maaskari wakafika.
Akithibitisha mkasa huo, kamanda wa polisi kaunti ya Kericho James Mugera alisema kuwa ndege hiyo iligonga mti uliosababisha kuanguka kwake.
It was flying low and hit that tree, and hence the crash. It had 5 persons on board, whom unfortunately all of them lost their lives. These are one African and 4 light-skinned persons, one of them being a lady.
Miili ya wanne hao ilisafirishwa hadi kwenye chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya kaunti ya Kericho. Mabaki haya ya ndege ni ushahidi wa pekee utakaoeleza historia ya watu hawa waliotamani tu kufika Lodwar. Joan Leting katika maeneo ya Kamwingi, kaunti ya Kericho.
Kwenye makala ya Utalijua Jiji Jumatano ya leo tunatua katika kaunti ya Mombasa, wenyewe wakiita kaunti 001, na tunakupambia makala ya leo ni mtaa wa Kongowea. Wengi wanajua tu soko la Kongowea, lakini je, wajua maana ya Kongowea? Mwanahabari wetu Tobias Chanji na maelezo zaidi.
Eneo la Kongowea linapatikana katika makutano ya barabara za kuelekea Nyali, Bamburi, Mshomoroni na jiji la Mombasa. Kivutio kikuu hapa kikiwa biashara, kwani soko la Kongowea ni miongoni mwa masoko makuu eneo la Afrika Mashariki. Lakini je, wakazi wanaelewa vipi maana ya Kongowea?
Kongowea kwa kivyangu mimi nafahamu kama sehemu ambayo ina kila kitu ambacho unahitaji, kama ni vyakula, kama ni nguo, ziko tele hapa. Ukienda upande wa vyakula vimejaa. Hivyo ndio vile nafahamu Kongowea ilivyo.
Kongowea ni mahali kwenye unapata kila kitu, yani mazagazaga yote, mamboga nini, kila kitu. Ndio maana Kongowea, Kongowea, kila kitu unapata hapo.
Hapa ni pilkapilka tu, si ya magari kupishana, bali pia wanunuzi na wauzaji wanaofika kushiriki biashara. Kuna kila aina ya bidhaa Kutoka mavazi hadi vyakula. Rajab Sumba ni meya wa zamani wa Mombasa na vilevile diwani wa Majengo. Chumvi aliyobugia inamruhusu kutupa tafsiri zaidi ya Kongowea.
Kongowea ni jina la Mombasa. Hii Mombasa yenyewe pia ikiitwa Kongowea zamani, na ni kwa sababu ni mji ambao unakaribisha watu wote, na Kongowea maanake karibu, ndio maana ya Kongowea. Kama vile wageni wakija tunawaambia Kongoni, Kongoni wakati wa kuwakaribisha. Kwa hivyo hii Kongowea ni makaribisho.
Wengi wa wakazi wa kisiwa cha Mombasa walikuwa Waswahili, japo kulikuwa na lahaja kochokocho, na jina Kongowea limetokana na mojawapo ya lahaja hizo.
Ni watu hawa wa Mombasa wa pwani, na wengi wao wakiwa ni Waislamu, na lugha ya Kiswahili ni kama ilivyoanza zamani, ilikuwa Kingozi, kisha ikaja ikachanganyika na lugha nyingine za hapa.
Na kwa kuwa ni sehemu ambayo imekuwa ikitumiwa kibiashara kwa miaka mingi, wengi wa wakazi wanaamini kuwa sehemu hii ni Kongowea sababu ya biashara hizo, na labda huenda ikawa sehemu yoyote ambayo ina biashara inajulikana kama Kongowea. Tobias Chanji, KTN News, makala Utalijua Jiji.
Baadhi ya wabunge vijana pamoja na viongozi wa makundi kadhaa ya vijana wamependekeza mageuzi kwenye katiba ili kuwapa vijana zaidi nafasi za uongozi. Wakiongozwa na mbunge wa Saboti Caleb Amisi, kundi hilo linapendekeza muhula wa rais uwe mmoja wa miaka 7, wakidai itawapa fursa pia kuongoza na kwamba wametelekezwa kwenye nafasi za uongozi.
Elections in this country were supposed to be a contest of ideas, ideologies, philosophies, policies, but we have reduced it to be a contest of ethnic arithmetics. And the youth of this country have always been at the center of all that fiasco. We are now demanding a drastic restructuring of the executive, of the governance structure of this country. And the first proposition you are taking to the BBI team is that the president must serve one term of 7 years, so that we remove the premium we've put at the presidents. We do not want to have a yoke of incumbency at the ballot again. We are also proposing the introduction of the post of the prime minister at the head of governance and the president at the head of state, so that we have a balance of power at the top, because we are currently concentrating power at one point.
The young people in this country are saying, when you're talking about inclusiveness, when we are saying we want to do away with the culture of a winner takes it all, the winner must also be the young person. Any formation that does not include the young person, then the young person is excluded, whereas are the majority in this country. And these are some of the things I think that we want to bring forth.
We've been talking about regional and ethnic balancing. But why is a young person in this balancing? And you know, the problem of an 18-year-old, a 20-year-old Luo in Nyanza is the same problem of an 18 or 20-year-old in Molo or in Murang'a or in Nyeri or wherever. And that is a discussion we want to have as a young people. Let us not talk about regional balances in terms of our ethnicities, because that is where these regimes have been dividing us in the first place.
Hali ya wasiwasi sasa imetulia kwenye mpaka kaunti ya West Pokot na Turkana baada ya watu wanaoshukiwa kuwa wezi wa mifugo kushambulia msafara wa gavana wa West Pokot John Lonyangapuo. Msafara huo ulikuwa ukielekea kijiji cha Takaiwa ambako mtu mmoja aliuawa siku ya Jumapili na wezi wa mifugo.
Maafisa wa usalama eneo la Lami Nyeusi, kaunti ya West Pokot, saa chache baada ya msafara wa gavana John Lonyangapuo kumiminiwa risasi, washukiwa wa kwanza wakiwa wezi wa mifugo.
Ilikuwa na marisasi, mlio wa risasi nyingi kwa hapo daraja, na ni marisasi ya askari ambao walikuwa wanajibu hapo daraja kwa hiyo forest.
Mbali na gavana wa West Pokot, msafara huo ulijumuisha wabunge Samuel Moroto, Peter Lochakapong na Mark Lomunokol wakielekea kwenye mkutano kuhusu usalama kijiji cha Takaiwa.
Mumeona gari ya AP vile na jeshi vile imepata risasi ambao walikuwa delegation yangu. So kama watu wamefika hiyo level ya kufanya hiyo ujinga ya kushoot ovyo ovyo, ni nini hawajafanya kwa hii region?
Kunayo pia minong'ono kwamba huenda wahusika ni maafisa wa usalama waliokula njama ya kuzua hali ya wasiwasi mpakani West Pokot na kaunti ya Turkana.
Tukiwa tunaongea sasa, washa mislead, washa misinform, or washa the entire country kwamba Kainuk was attacked, of which it was faked.
Hata hivyo, hamna aliyejeruhiwa kwenye tukio hilo kwenye eneo ambalo siku za awali lilijizolea sifa mbovu ya ukosefu wa usalama. Haya yanajiri siku chache baada ya wavamizi kufika kijijini Takaiwa West Pokot na kutokomea na zaidi ya ng'ombe 500 Jumapili mchana. Mark Namaswa, KTN.